Ajiwa, nini kimekukuta ndugu yangu? Hapana, sijakuzoea hivi. Shida ni nini?
Rafiki yangu wewe nakupenda.
Na utafika nyumbani kweli? Ajiwa, nini mbaya? Nini kimekukuta? Sijakutegemea hivi.
Niache.
Eh?
Niache.
Hapana, utafika nyumbani? Wacha nikupeleke nyumbani ndugu yangu. Hii hali si hali.
Ndugu yangu wewe nakupenda.
Eh? Nini kime Sijakutegemea hivi kabisa.
Niko sawa.
Hauko sawa. Nieleze una shida gani?
Niko sawa rafiki yangu.
Hapana, hapana, hauko sawa. Si venye najua mimi. Umekumbwa na nini?
Baby.
Mambo, umemaliza?
Yes, unaona?
Nilikuwa naangalia time.
Okay, baby, samahani kwa sababu nilikuwa ni tutoke lakini sasa naona time za kazi zimeshafika.
Ah.
Sasa tufanye kesho baby.
Ni sawa, haina shida. Ni sawa.
Bye bye.
Okay, bye.
Hiyo.
Sawa. Kai. Yaani, hey, oh my God. Yaani nilikuwa namshuku tu. Nilikuwa namshuku huyu mtu alikuwa ananidanganya. Yaani huyu Jay vile nimemsaidia. Oh my God. Oh. Nitawashika tu siku moja. Nitawashika tu. Sijui nipigie yule besti yangu. Gosh. Ananidanganya Jay, ananidanganya. Oh my God. Oh.
Ah, shoga yangu niambie, maana hata hapa ninakuja na sitakaa sana. Na ninakuja na hizi issue za huyu mtoto huyu wako mkubwa. Huyu mtoto wako wa kambo huyu. Shida ni nini? Maana mimi ninapata malalamishi kutoka kwa shemegi, sijui kuna nini hapa. Nikasema wewe huwapendi watoto. Hebu nieleze shida ni nini?
Sasa wewe shoga yangu, kwa unavyonijua mimi, kwani huu mchezo wa kwanza mimi kucheza?
Mimi nakuelewa shoga yangu.
Wewe wanijua hii michezo mimi naicheza vizuri sana tu. Mimi niking'ata na puliza, niking'ata na puliza.
Yes, Joyce. Ile siku ulifika nyumbani salama? Maana nilikuwa na hofu sana. Ila pia nashukuru kwa kuona tena. Unajua Joyce wewe ni msichana mzuri sana na mrembo. Yaani nikuulize kitu. Kwa mfano yani mtu atokezee hapa kuulize njia ya mbinguni ni gani, unaweza mjibu?
Kwa nini mbona unasema hivyo?
Si unafanana na malaika bana. You're so beautiful.
Oh, asante.
Yaani kuna kila kitu kenye mimi kinanitosheleza kwa maisha yangu. Ndio maana ulimi wangu leo umekuwa mwepesi sana kukutamkia na kupenda.
Tafurahi sana hapa pako vizuri bana. Da. Oh. Wah, nakunywa vizuri hapa bana. Da. Kwa vizuri hapa. Da. Yule si ni mke wa rafiki yangu yule, Ajiwa yule. Nilimwambia mimi Ajiwa, unaibiwa ndugu yangu, hao wengine si watu. Ni yeye yule ama macho yangu mimi? Hapana. Haya, asiamini hapa.
Elewa pia shoga yangu. Sasa ndio nataka kujua tatizo ni nini. Ile
Tatizo ni huyu mtoto wa kike. Mimi mbona sina shida na yule Junior? Kwa sababu yule yuanisikiliza vizuri. Yaani huyu mtoto ana madharau huyu mtoto, wewe umjui ndo maana.
lakini si nilikwambia shoga yangu, ukifika katika nyumba za watu hasa kwa hususan kwa watoto ambao hujawazaa, ukiwapenda tu wale watoto basi utaelewana na mzee wa pale ndani ya nyumba.
Ndiyo, lakini sasa huu mtoto shida ni huu mtoto mkubwa, huu mtoto wasikia ni piraa pia hapa ndani.
Nilikuelezea shoga.
Nakwambia mimi yule mtoto hasikii nakwambia. Yaani kama sisi ni wanawake wawili tumeolewa humu ndani.
Yeye mwenyewe yuko ama,
Asijui huko huko si Haya, umeyaona? Mtoto mwenyewe hata salamu asalimii. Utaanzaje kumpenda kama ni wewe kwa mfano mtoto kama huyu? Huyu ni mtoto mama mwanamke mwenzangu?
lakini shoga yangu naye yule pia ni mtoto, mwelewe saa zingine.
Mtoto yupi ambaye ashaolewa huko na akachika akarudi hapa? Ana utoto gani mtu mzima huyu? Dharau hizo. Nakwambia na tutapelekana hivi hivi, nakwambia hizo ripoti utaletewa sana shogangu, sikudanganya. Hapa mimi mpaka nijiachie, yaani mimi nilikuja hapa kuenjoy. Yaani
Yaani kila nikilala, yani akili zako zote zinakuja kwako.
Ngoja mpaka nihakikishe kwamba yeye naye ametambua mambo. Mimi nilimwambia si mtu mzuri mke wako yule, anakusaliti. Hapana, haiwezekani. Hata
Na nikuta nimelala kwangu, lakini akili yote unayo huko. Asubuhi ifai kukuja, ikichelewa nachelewa hadi kuamka. Yes.
Unanidanganya.
hiyo muda wa kukunywa imeisha hapa, mpaka nipatie habari rafiki yangu hapa. Nimwambia.
Mimi bwana, mimi nakujua vizuri. Unamjua yule jamaa, lakini kama mtu anaweza kufukuza hapo pasipo yani wewe mwenyewe kutarajia, hujafanya kosa lolote nini. Na maana huyu jamaa hakupendi. Waswahili wanasema ukimwacha kwa treni, mwenzako anafuata na Prado. Na mimi nimekuja mzima mzima. Yes. So hapo uko salama. Usiwe na shaka. Sawa?
Nguo hizo hapo.
Wewe mwanamke wewe, ndio maana ulishindwa huko. Kama ulishindwa kumaneji bwanako, sio mimi. Mimi nalipwa na babako, silipwi na wewe.
Sasa uzuri nishakwambia nguo hizo hapo utafua kufui.
Sifui.
Hizo nguo fua.
Sifui.
Nakwambia katoto kote hizo nguo na ufue.
Sifui.
Unajua nimekuja sana wewe wasikia.
Ulishindwa na bwanako huko, hata kuja uniumize mimi.
Hey, hey, hey. Nyinyi mna nini nyinyi, mbona muelewani hivyo?
Muone.
Kuna nini?
Sasa muangalie huyo dada yako ananiletea nguo.
Muulize huyu.
Katoto, shida ni nini?
Hata kama mimi ni mfanyikazi, lakini aniletee hizi nguo zinja sijui makalakala gani huko.
Junior, unanisikiza mimi utamsikiza yeye?
Dada, lakini sio vizuri, zile ni nguo zako za ndani zile, unafaa kufua mwenyewe.
Sio vizuri nini? Kwani si anafaa kufua?
Samani jirani, Nilikuwa naomba kama unaweza niruhusu muda kidogo tu, nataka niongee na wewe kidogo.
Okay, sawa.
Pole jirani, nilikuwa nataka kukuambia hivi. Kuna vitu nilikuwa nimeona haviendi sawa kwa upande wa kwako hapa kutoka dada aende. Na nilikuwa naonelea hivi, ni vizuri kama utapata nafasi, utafute tu dada arudi, angalau mkae vizuri, maana siku hizi naona unakuja, saa zingine umelewa, hauko sawa kabisa, hata maisha yako yanaharibika.
Anafaa kufua, afai kufua?
Lakini zile ni nguo zako za ndani, unafaa kufua, ule ni uchafu.
Basi ndo nguo uchafu nini?
Si unafaa kufua mwenyewe.
Achukue nguo afue.
Katoto, nenda ndani, achana naye, nitamalizana naye huyu dada.
Achukue nguo. Lione li mwanamke wewe ungekaa yai la
Dada, sio vizuri unavyofanya.
Alafu
kuoga.
Dada, hebu tulia.
wewe
Si mnafaa kuelewana vizuri dada, lakini vile unavyofanya sio vizuri.
afue zile nguo ndo tutaelewana. Bila hivyo hakuna kuelewana humu ndani.
Dada, timing
Na alafu nakushangaa sana, mbona mtetea tetea hivi? Ni mtu wako ama nini?
si mtu wangu, lakini nafaa uelewe pia.
Okay, sawa, nimekuelewa jirani.
Itakuwa furaha yangu kama nitaona mwenzangu amerudi, alafu mrudi maisha yenyu ya yenye mlikuwa mnaishi awali. Kwa maana hata mimi jirani kama hamko sawa, mimi mwenyewe siko sawa huku maana sijui ya kesho.
Haina neno. Nimekuelewa. Sawa, kitu tutafanya. Wacha mimi niwahi. Sawa?
Hata mimi nilikuwa naenda zangu kazini, tunaweza endanisha.
Yeah, sawa.
Juzi nilikuwa na mume wangu wewe.
Mume wako?
Haumjui Junior? Si juzi nilikuona naye?
Wewe mwanamke, mimi na wewe tafahamiana.
Sikujui wewe ni nilegesha. Sasa sikiliza, kuanzia leo nikikuona na mume wangu nitakachokufanya utajutia maisha yako.
Ah, kwenda mwana kwenda, unitishi kwa lolote.
Niambie mwanangu je?
Fresh fresh mwanangu, tuko sawa.
Sasa vipi kuliendaje kule juzi?
Ah, yule jamaa alinizingua zingua sana.
Ah, mimi mwenyewe sielewi tangu hiyo juzi bana.
Ndio nikaviacha.
Nitulia najaribu lakini hamna namna bana.
Ah, mimi niliviacha sana ile kazi inaleta ujinga ujinga.
Oya oya jamaa.
Oe.
Wasema vipi?
Ah,
Ah, poa vipi
Poa.
fresh fresh mwanangu.
mwanangu?
Fiti, mambo good?
Safi brother, vipi?
Fresh.
Fresh fresh.
Shwari, wasema mmebarizi eh.
Mambo poa?
Fresh fresh mwanangu.
Bwana siwajua tena.
Kiasi basi eh.
Bana siwajua tena mtando huo bana. Kutulia nako vipi lakini?
Fiti. Ah, alhamdulillah, mambo good.
Oe, oe vipi?
Fiti.
Mbona nimesikia sauti kama dada yako alirudishwa vipi?
Oh, tayari ushaanza mambo yako bro.
Ah, si unajua mtaani mtaani mwanangu.
Ah. Sasa kama umesikia sauti ya dadangu, si ungeenda ukamfuata wanuniza mimi issue zake vipi sasa?
Ah, sasa shida ni nini? Si unaweza nipasa kunipa tu na hiyo fasi tu kanipatia namba yako hivi tukaongea naye.
Kwa
Namba ni shida. Oye. Kama hii si
Achana naye, ana nuksi zake yule. Ah, alikuwa anataka kuharibu kijiwe yule, achana naye yule.
mwacha aende huyo. Sisi tunabaki sisi wenyewe tu.
Ah, nataka kutukoroga sisi hapa.
Alafu tuache naye tu ndio ile mambo na kazi.
Ah, tuachana naye bwana, sisi tuendelee mambo yetu bwana.
Ile kazi ndio maana tuseme acha naye.
Saribu siku bwana. Watu wengine nuksi bwana, siku nyingine. Achana naye huyo.
Ah, fresh.
Niambie lakini mambo poa bwana.
Fresh.
Naam rafiki yangu.
Naam.
Nimefurahi sana bwana kukutana tena bwana.
Ni muda mrefu.
Nimekuita hapa kidogo tufurahi furahi kidogo bwana. Kwa nishakwambia na maneno mazuri ya kukwambia.
Ni haya Mimi najua wewe yani uishi maneno.
Usijali. Leo nataka ujue mambo. Unajua? Naam, sasa nilikuwa nishakwambia kwamba kidogo shemegi yangu mambo yake si mazuri. Nataka leo uthibitishe mwenyewe kwa simu yangu. Mimi mwenyewe ndio nipige picha kabisa na macho yangu. Nataka uhakikishe kama je ni ukweli?
Hebu nione.
Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Sikutaka nikupatie maneno yenye si sawa. Lakini usijali ndugu yangu, jikaze bana. Jikaze. Jikaze kidogo bana. Sio na wasiwasi, jikaze bana. Sio na wasiwasi, wewe tulia, jikaze. Kunywa pombe bana. Kunywa pombe, kunywa pombe, usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Hiyo ni mambo ya dunia.
Sawa poa.
Usiamini mtu sana.
Hello. Naja, naja. Nala naja. Weka toto.
Na?
Hebu lete chakula saa ngapi saa hizi? Mimi nataka kutoka.
Naja.
Weka toto.
Na?
Saa hii ni saa ngapi?
Naja, nishamaliza.
Mimi nataka kutoka, hebu lete chakula.
Nishamaliza.
Weka toto, umenizoea. Mimi sitaki saa hii, saa ngapi saa hii?
Nishamaliza.
Pikia watu mapema wale mapema. Watu wana vitu vingi vya kufanya. Lete Juni.
Oh, sawa. Tosha tu, sitakula sana.
Ah, ule nawe unenepe maana umekonda kweli. Hakuna greens. Lete kabisa, sasa ulete saa ngapi? Saa 8. Tosha. Una nini wewe? Ah, huko huko huko. Huko Joyce huko.